Convention nimewaambia, mambo ya kwenda Tom Mboya Labour College nimewaambia. Na daktari yuko hapa. Daktari alikuwa kwa hiyo mkutano ya Bogus, akasimama akawaambia no. COTU has its own structures. If you want to be elected, go to your union, get elected, become a delegate. Face the leadership of COTU. Face us. Face us. Face us. Kumbafu. Mambo ya public service unions inatusumbua sana, haswa health. Mimi nilikuwa mmoja nikiwa kwa SHA ambayo nilipeana advice ya kwamba we want serious business kwa SHA na kwa Ministry of Health and so on. Na I'm sure Minister wa Health akiwa backed 100% na government ataleta a lot of changes. Lakini ukimappoint na umwache huko, iko macartels watalima yeye. We want Duale to get support 100% kutoka kwa government and he will achieve. SHA nimekuwa kwa board ya kutafuta CEO. Tumepata CEO mpya ambaye ni msichana, nyinyi mnamjua wakati wa corona. She worked very hard. Nyinyi mnamfahamu. Anakuja anaitwa Mwangangi. She's joining us after 1 month amepeana notice kule alikuwa anafanya kazi. Yeye anaelewa mambo ya health sasa, mambo ya health insurance na mambo ya health management na mambo ya pia outsourcing of funds to run it from besides the government budget allocation to drive social health authority insurance. So itakuwa insurance ya ajabu sana. Right now it's working. We are making changes favorable to your demands. Now, ni lazima, nimesema mara nyingi, nchi ambayo haina madaktari iko na shida. Sema tumesomesha madaktari, wengine hawajapata kazi, wengine wako nje, wengine wanaondoka wanaenda nje. Wakati madaktari wana complain, msifikirie wako peke yao, tuko na hawa. The only problem, na juzi wakati tulikuwa hapa, daktari ulikuwa hapa, nilisema we must have a committee both in your unions, public service union, ambayo ina monitor mambo ya budgetary allocation and budget making ya serikali. Because kwa serikali kutoa pesa kwa serikali, you must be reflected, there must be a line in the budget. Hiyo ndio ukweli. Because unaweza simama kwa barabara hata uimbe solidarity forever, lakini kama pesa yenu haikuwekwa kwa budget na ikawekwa pahali fulani, hakuna mtu atampa kitu. Because president hawezi toa yake ya mfuko, waziri hawezi toa yake ya mfuko, au mtu yeyote, lazima iwe kwa budget. Sasa hapo ndio tunataka kuchunguza. Mwanzo.